Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, siku ya Alhamisi, katika juma la tatu la kipindi cha Majilio. Tunatumia Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 24 mpaka ya 30 ambayo tumepewa siku ya leo. Siku ya leo tunatafakari juu ya Yohane ambaye ni mjumbe amekuja kutengeneza njia ya Bwana. Yeye amekuja kusafisha, yeye amekuja kutuweka tuwe tayari kumpokea Bwana, kuandaa mazingira salama kwa ajili ya kumpokea Masiha. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho tunapewa na Mama Kanisa kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea Masiha aweze kuzaliwa katika maisha yetu. Ni kipindi ambacho sisi tunapaswa kujiangalia ni wapi kwenye mabonde, ni wapi kwenye vichaka, ni wapi kwenye milima, ni wapi kwenye vyote vile ambavyo ni vizingiti vya kushindwa sisi kutembea kuelekea utakatifu, lakini vya kushindwa sisi kuweza kuwa na mahusiano mema na wengine. Ndugu zangu katika Kristo, ni wakati ambao tuwe na ambao wa kutafakari ni kitu gani ambacho nataka nikiweke sawa katika maisha yangu ya kiroho. Ni kitu gani ambacho nataka niweke sawa katika maisha yangu ya kijamii. Maisha yangu ya kijamii ni katika kuangalia mahusiano kati yangu na wenzangu. Ni kitu gani ambacho ninapaswa kukiweka sawa ili Masiha aweze kuja kuzaliwa katika maisha yangu, anikute nikiwa tayari nimejiandaa. Yohane ni mjumbe anayetengeneza njia ya Bwana. Anatengeneza njia ya Bwana katika maisha ya kiroho. Nikimpokea Yohane, basi nitakuwa tayari kutengeneza njia ya Bwana. Nikimpokea Yohane, nitakuwa tayari kujenga mazingira salama ya kuweza kumpokea Bwana katika maisha yangu. Tuweze kuona ni vitu gani ambavyo vinatuweka katika changamoto, katika mazingira ya changamoto, na sisi tunakuwa wazito kuweza kumpokea Bwana. Mimi binafsi, lakini katika familia zetu tuweze kukaa kama familia, baba, mama na watoto, tuone ni kwa namna gani, kitu gani ambacho kimepungua, na sisi tusimame tuweze kujiandaa vema kwa ajili ya kumpokea Masiha katika maisha yetu. Kila mmoja ajiulize, kila mmoja atende, ili kama vile tunavyoweza kufanya maandalizi tunapopokea wageni, tunavyoweza kufanya maandalizi tunapopokea viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wa kanisa, tunafanya maandalizi makubwa na mazuri kwa gharama zote. Je, maisha yangu ya kiroho ninayatumia gharama ya namna gani kuweza kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Masiha? Au ninajiandaa katika mambo ya nje, lakini mambo ya kiroho, mambo ya ndani ya maisha yangu ninatumia gharama ndogo kwa sababu ya uvivu na uzembe? Hivyo ndugu zangu katika Kristo, basi sisi tumpokee Yohane. Kwanza tutambue nafasi ya Yohane, tumpokee, alafu tujiandae. Yeye anayetaka sisi tujiandae kuweza kumpokea Masiha. Tuandae njia yetu. Kama njia imepinda, basi tujaribu kuinyoosha ili isiweze kuleta ajali katika maisha yetu ya kiroho. Kama njia yetu ya kimahusiano imepindapinda, basi inakuwa na mabonde, tuweze kuyajaza hayo mabonde ili hayo mabonde yaweze kutufanya sisi tutembee salama kuelekea utakatifu, tusafiri salama kuelekea utakatifu. Yohane ana ujumbe kwetu. Yohane ana ujumbe kwangu kwamba nifanye nini ili niweze kumpokea Masiha. Nijiandae, nijirekebishe ili safari yangu kuelekea utakatifu niweze kusafiri salama na niweze kumfikia Mungu salama na niweze kumpokea Masiha katika hali ya utulivu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.